Zaburi ya 37 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9.
Neno la Mungu linasema, nasoma tafsiri ya Biblia Takatifu.
Sawa?
Ukae kimya mbele za Bwana,
Ukae kimya mbele za Bwana,
nawe umngoje kwa saburi.
nawe umgoje kwa saburi.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake,
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake,
wala mtu afanyaye hila.
wala mtu afanyaye hila.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu.
Komeshe hasira, uache ghadhabu.
Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi.
Maana bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi. Mungu atusaidie. Mtunga Zaburi kuna vipindi vigumu alivipitia, kuna nyakati nzito alizipitia. Na wakati Mungu anazungumza na yeye maneno haya, maana yake huyu mtu alikuwa hana desturi ya kukaa kimya. Ndio maana ujumbe wetu siku ya leo unasema nini? Nyamaza kimya. Alikuwa ni mtu wa kuzungumza kwa yale anayoyapitia, lakini anayazungumzia wapi? Ndiyo swali na pointi kubwa. Unayoyapitia unayazungumza wapi na kwa nani?